Tukianza na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewashikilia watu 38 wanaosadikiwa kuwa majambazi wakiwa na bunduki 10, risasi 387, bomu moja la kutupwa kwa mkono na vifaa vya kutengeneza milipuko. Katika mkutano na waandishi wa habari uliotangazwa moja kwa moja na Azam TV, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Suleiman Kova, amesema watuhumiwa hao wamehusishwa na ugaidi kutokana na uchunguzi wa jeshi hilo.
Tunasema ni majambazi na wakati mwingine tunazungumzia magaidi kwa sababu zifuatazo. Kwanza, sifa ya hao wahalifu tuliowakamata, wanafanya ujambazi wa kawaida kwa kutumia pikipiki, bodaboda na nini. Wakishafanya ujambazi, wakipata pesa hawapeleki nyumbani kwao, wanapeleka katika kambi zao ambazo tumeshazijua. Zile fedha zinatumika sasa kwa mafunzo, zinatumika kwa maandalizi mbalimbali, kwa mfano ya kufanya ugaidi. Wale wanaobaki tunasema ole wao, tutawasaka na tutawakamata hata kama wanajificha, lakini njia nzuri zaidi kwao kusema kweli ni kujisalimisha.
Kamanda Kova ameelezea kuridhishwa na mwenendo wa kampeni, kwani hadi sasa hakuna tukio la kihalifu lililoripotiwa kwa jeshi hilo likihusishwa na mikutano ya kisiasa. Suala la ushirikiano wa viongozi wa kisiasa na jeshi la polisi kuimarisha amani wakati huu wa taifa likiwa katika kipindi cha uchaguzi pia amelizungumzia.
Jeshi la polisi limejitahidi sana kuwa karibu na viongozi wa vyama mbalimbali bila kubagua. Tumekuwa tukiwasiliana na viongozi, uongozi wote wa juu, kuzungumza nao, na hii mara ya mwisho niliunda kamati kabisa ya jeshi la polisi na vyama, kile chama ambacho kinafanya mkutano, wakakaa pamoja, wakawa wanapanga ulinzi wa pamoja. Kwa hiyo nadhani hiyo imesaidia sana, na naomba hata makamanda wenzangu mikoani waangalie hilo. Jambo kubwa sio kukwepana, jambo kubwa ni kushirikiana na vyama na hasa wale viongozi. Wale viongozi wakisema jamani kusiwe na fujo, hakuna fujo inatokea. Lakini wakisema tupambane, wale wafuasi watafuata hivyo.
Hata hivyo, Kamanda Kova amekumbusha zawadi ya shilingi milioni 50 bado iko pale pale kwa atakayesaidia kukamatwa kwa watuhumiwa wa uvamizi wa kituo cha polisi cha Stakishari ambapo askari 4 na raia 3 waliuawa.